Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Gavana makamo wa mkoa wa Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano ameweza kuwasili katika mji wa Kazimia siku ya Ijumaa jioni ya tarehe 23 Januari mwaka 2025. Gavana huyo makamo ameweza kupokelewa kwa shangwe kwenye bandari ya Kazimia pale tu alipoweza kuegesha. Huyo ameweza kupokelewa na viongozi wa mji wa Kazimia pamoja na viongozi wa kiserikali wahusikanao na usalama. Huyo aliweza kujielekeza kwenye uwanja Papa Kalenga ambapo ameweza kuhutubia raia wa Kazimia na kando kando, ambapo ni maelfu ya raia wa Kazimia na pembezoni mwake walioweza kukaa na kumsubiri waweze kumsikia ni kipi atakachoweza kuongea. Kwenye hotuba yake hiyo ameanza kutambulisha jopo la waheshimiwa alioweza kuongozana nao kwenye msafara wake, wakiwemo wami wa groupment ndani ya tarafa la Fizi, wabunge wa mkoa wa Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Waziri wa Afya mzaliwa wa Lulika Teofil, pamoja naye mbunge wa taifa Mheshimiwa Dr. Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi.
Kama mnaniona naitwa gisi gavana makamu amesema, naitwa Honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi, na kama mnaniona hapa na représente wa député nationaux wetu wote ine. Mukiniona munaona Honorable Théophile Basoshi Ihubwe, mukiniona munaona Honorable TH Chakubuta, mukiniona munaona Honorable Janvier Apele. Wale njo wadéputé wenu tuko ine na hapa na wareprésente wote. Sisi sote tingulikuya, lakini ni lazima umoja afike. Na pale napenda kushukuru gavana wetu wa jimbo Jean-Jacques, Professeur Jean-Jacques Purusi aliyesema ni lazima wadéputé nationaux wakuwe pale, na ningilipenda tumpigie tena mikono gavana wetu Purusi. Asante. Basi ni kuwapatia pole na sitasema mengi mengi, gavana makamo atasema na washukuru.
Gavana makamo Jean-Jacques Elakano katika hotuba yake ameweza kuzungumzia mambo matatu muhimu yakiwemo kushukuru raia wa Kazimia na kando kando yake kwa jinsi alivyoweza kupokelewa kwenye bandari ya Kazimia. Pili, ametaja kuweza kuendeleza ujenzi wa daraja la mto Mchibaki wenye urefu wa mita 30. Mwishowe ameweza kusema kutokana na uvamizi wa waasi wa AFC M23 ndani ya jiji la Uvira Disemba mwaka uliopita na kusababisha wahamiaji wengi pamoja na wakimbizi waliokimbilia nje ya nchi. Kutokana na hilo, gavana makamu huyo amesema wameweza kuleta mifuko 500 ya unga kwa ajili ya wahamiaji na familia zilizoweza kuwapokea katika mji wa Kazimia na mji wa Mizimu ndani ya groupement ya Babwari.
Tuko nataka tumalizie ile projet ya kilalo. Jameni, mnajua projet ya kilalo yenyewe tuko nafanya? Ni tete vita tungekuwa tushamaliza, lakini mu miezi 2 tutaimaliza juu watoto wa Kazimia wakuwe napita. Ni kilalo ya 30 mètres, haiko hivyo? Na tuko natengeneza centre de santé na maternité pale Kasaba. Kamenya, muko naiona? Amuko naiona? Hiyo ni maeffort ya gouvernement provincial juu ya kuonyesha kwamba 30 mètres, haiko hivyo? Na tuko natengeneza centre de santé na maternité pale Kasaba. Kamenya, muko naiona? Amuko naiona? Hiyo ni maeffort ya gouvernement provincial juu ya kuonyesha kwamba tunapenda Kazimia, tunapenda vitongoji.
Ninapenda unisikilize vizuri. Tulikuja na msafara wote juu ya kuja kuwapatia pole kwa niaba ya government yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi, kwa sababu vita vilipokuja watu wengi walikimbilia hapa, na hapo ikafanya familia mingi kupokea wageni na wadeplase na wakimbizi na kufanya maisha ya hizo familia kuwa ngumu. Haiko hivyo? Wengine walikosa nafasi ya kulala, lakini kuna watu wa roho nzuri walienda kuwakamata, kuwaambia ikaa hapa, kwa sababu vita vinapoanza kwa jirani ujue na wewe vitakufikia. Haiko hivyo jameni? Na saa hiyo ilitokea Kazimia iliguswa tukome pia rasi, ukifika pale Mizimu kunakuwa watu wengi, na kama gisi nilivyotanguliza kusema, ilimpendeza mheshimiwa kututuma na akasema tusikie kuwapatia pole mikono bure. Alisema tusikie kuwapatia pole mikono bure, na sisi matumikizi yetu hatutaki mambo ya audio, tunapenda mambo ya visual. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Ikiwe kidogo ikiwe mingi, muione mbele. Haiko hivyo? Tulizoea wafanya siasa ambao wanakuja wanapromettre tutaleta msaada, wakiwapatia mgongo wanaenda, hakuna kitu. Haiko hivyo? Leo sisi tulisema ile venye tulileta bionekane mbele ya watu na watu washuhudia kwamba twalobimona tili baba. Tumeleta saki za bunga za semoule ya première qualité. Ukiwa Baraka, saki moya hiyo inanunua dolari 27, wengine 25. Na tuliweza kujifunga pamoja na hali yenye province yetu inapitia, tukasema ya kwamba tulete saki angalao 500. Jamii, nampige mikono. Hizo wenyewe wako napanga hapo ni saki 500. Mwa hizo saki 500, saki 300 zitabaki hapa Kazimia na saki 200 tutazibeba kesho pale Mizimu. Saki 300 zitabaki hapa Kazimia na saki 200 tutazibeba kesho pale Mizimu. Nataka kukuambia kwamba wanasemaka mwenyewe anakupa kidogo na njoo anaweza kupa tena ya mingi. Haiko hivyo?
Ama kwa wakimbizi waliokimbilia nje ya nchi, serikali ya Kinshasa imetoa kiasi cha pesa dola milioni 7 za Marekani kwenye mfuko wa UNHCR ihusikanao na wakimbizi.
Tulikuwa na ministre wa affaires sociales, ule ministre wa affaires sociales na affaires humanitaires aliweza kuya na msaada wa kusaidia kwanza wa réfugiés. Jamani, mnajua wa réfugiés wetu walipata msaada? Alikuwa na pesa za kusaidia wote wenyewe walikimbia Tanzania. Tuna wandugu hapa wenyewe walikimbia Tanzania, ni bongo, ni kweli? Na wengine walikimbilia Burundi, haiko hivyo? Rais Felix Tshisekedi aliona ASER haina pesa, jusa walifika kule waliteseka. Aliona ASER haina pesa, Marekani ndio ilikuwa anasaidia, imeisha kata misaada. Ndio maana alitosha kitita cha pesa milioni 7 ya dala, milioni 7 Na hiyo pesa hawakutupatia sisi, walizipatia na kuziingiza zote mu akaunti ya ASER. Ukisikia ASER inafanya kitu Tanzania kwa wakimbizi na Burundi, ujue ni pesa za serikali zenye Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametuma. Mumpigie mikono.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.